Rehema zake na neema zake juu yetu.
Eh, na record.
Alhamdulillah, tunamshukuru Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu kwa kutuwezesha kutukutanisha tena leo katika ukumbi wetu huu tunaokutana mara kwa mara kila siku ya Alhamisi, na alhamdulillah leo tumekutana tena na tunaonelea tukiwa tuna mwendelezo wa kuisoma sura zile zinazofanana. Baada ya kuipitia Suratul Inshiqaq, leo tunaipitia Suratul Infitari, idha samau infatarat, ambayo maudhui yake yanakaribiana na kufanana kama ilivyo Suratul Inshiqaq, na inasemekana Suratul Infitar imeteremka baada ya Suratul Inshiqaq, baada ya idha samau inshaqqat ndio ikateremka idha samau infatarat, kama zilifuatana kwa kadiri wanachuoni mbalimbali wanavyozielezea. Ala kulli hali, sura inaelezea ala ithbati alba'th wa ala awali yaumi alqiyama, inazungumzia juu ya swala zima la uthibitifu wa kufufuliwa na uzito utakavyokuwa siku ya Kiyama, lakini pia ala tanbihi nnas ila wujubi alistidadi lihadha alyawmi shadidi, na uzindushi kwa watu juu ya ulazima wa wao kujiandaa lihadha alyawmi shadidi, siku hii ambayo ilikuwa mzito. Lakini pia sura inaelezea namna gani watu wanavyotakiwa kuchukua hatua na kutohadaika na ulimwengu au na kila aina kilichopo, badala yake wa concentrate na maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali itakavyokuwa pindi mbingu itakapokuwa imepasuka, imepasuka vipande vipande. Kupasuka siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataibadilisha mbingu na ardhi, kama alivyosema, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku taibadilisha ardhi na mbingu kuwa si katika hali hii ambayo mnayoiona. Kwa hiyo ala kulli hali, siku itapasuliwa mbingu kwa namna yake ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, ikiwepo pamoja na kuteremka malaika makundi kwa makundi na kadhalika. Lakini pia hali itakavyokuwa, wa idhal kawakibu ntatharati, pindi nyota zitakapokuwa zimeporomoka. Poromoka bimaana imeondolewa nuru yake, uwezo wake wa kutoa nuru. Hapa leo nyota zinaakisi au zinatoa mwanga, tukaona zikang'arisha, zikapendezesha mbingu, lakini siku ile Allah subhanahu wa ta'ala ataondolea uwezo huo juu ya nyota. Wa idha alkawakibu ntatharat, pindi nyota zitakapokuwa zimeporomoka na kuondolewa nuru yake na uwezo wake wa kutoa mwanga. Lakini pia Allah anatuelezea wa idha albiharu fujirat, pindi bahari zitakapopasuliwa na kuondolewa vile vizuizi vya kuungana. Maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani, kama anavyosema katika sura nyingine, huwa alladhi maraja albahraini hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Sasa siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea itapasuliwa, itaondolewa kile kizuizi, fasarat jamia baharan wahida, itabakia kuwa bahari moja tu. Maana leo bahari ya maji chumvi na maji baridi zinakutana, lakini hayachanganyiki, huku chumvi na huku baridi. Siku ile hali itakuwa moja tu, aidha zote zitakuwa ni chumvi tu au zote zitakuwa baridi tu. Ala kuli hali, wa idha albiharu fujirat, pindi bahari itakapopasuliwa, pasuliwa kwake bimaana kuondolewa hawajizuha, vile vizuizi vilivyoweka vinavyozuiwa baina ya maji ya chumvi na maji baridi yasichanganyike. Wakhtalata ba'dhuha biba'dhi, na yakachanganyika hayo kwa hayo, maji baridi na chumvi yakachanganyika moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni kitu kimoja tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea hali itakavyokuwa wakati huo. Wa idha alquburu, na pindi makaburi, bu'thirat, vilivyopo katika makaburi, bu'thirat, vikatolewa, vikafufuliwa, bimaana vikaondolewa vilivyo chini ya makaburi, kama ambavyo Allah anavyotambia, fala ya'lam idha bu'thira ma fil quburi wa husila ma fi suduri, ai swara batinuha dhahiruha, maana kufufuliwa kwa makaburi kulikokuwa ndani sasa kukawa juu. Wa kharaja ma fiha min almauti, na wakatoka viumbe vilivyokuwepo, wafu, mawe na kila kilichopo chini ya ardhi, kama kule tulivyoona katika Inshiqaq, wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, ikatema vilivyopo, ardhi ikabakia tupu kabisa, haina kitu, haina chuma, haina chochote, ikabakia ardhi kama ilivyokuwa. Yatakapotokea haya yote haya aliyoelezea mambo manne: samaa, mbingu kupasuka pasuka, nyota zikaporomoshwa na kuondolewa nuru yake, lakini pia na bahari nayo ikapasuliwa na kuchanganywa baina maji chumvi na maji baridi, lakini pia na makaburi nayo yakafufuliwa vilivyopo ndani ya makaburi. Sema makaburi sio kufukuliwa kwa makaburi, vikafukuliwa vilivyopo ndani ya makaburi. Na makusudio anasema swara batinuha dhahiruha, itakavyopinduliwa vilivyopo chini ya ardhi vikatolewa. Yakitokea haya yote, basi alimati nafsun, hapo nafsi itatambua na itaelewa ma qaddamat wa akharat, lipi limekipa kipaumbele na lipi limelichelewesha, na je, ufanyaji wake huo ulikuwa sawasawa au haukuwa sawasawa? Hadhihi alayat, matukio haya manne haya aliyoyataja katika aya hizi na mengine ambayo hakutaja hapa, idha waqa'at, yatakapokuwa yametokea, bimaana ndo watu watakusanywa. Maanake idha alquburu bu'thirat, maanake watu watakusanywa, watafufuliwa, watatolewa katika makaburi yao. Kwa hiyo yuhsharu nnasu ila alhashar, watakapokusanywa watu katika mkusanyiko, basi alimati nafsun, nafsi itajua, kullu nafsin itajua ma qaddamat min al-a'mali wa ma akharat minha, itajua yapi aliyotanguliza, na kuyajua hayo ndo ataona ubaya wa yale aliyotakiwa ayatangulize, yeye hakuyapa kipaumbele. Siku ile yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku ambayo mwanadamu atakuja kukumbuka, lakini wa anna lahu dhikra, itasaidia nini kukumbuka kwake hali itakavyokuwa hapa? Haisaidii, kwa sababu hakuna anachopaswa kufanya pale. Mwanadamu ndo atakumbuka kwamba alipaswa hiki akipe kipaumbele, lakini hakukipa kipaumbele hapa duniani. Alitakiwa hiki akipe kipaumbele, lakini hakukipa uzito hapa duniani. Sasa siku ile alimat, atajua biilmi lyaqini, kwa yakini kabisa kwamba kama alichokitanguliza kitamsaidia au hakimsaidii, na kule kujua kwake basi hakutosaidia kuzinduka kwake wakati ule.
Yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku atakuja kukumbuka mwanadamu na haitosaidia kukumbuka kwake. Kwa hiyo kukumbuka ndo Allah ametuwekea hizi tahadhari, tutambue wakati huu, tujue vipaumbele vyetu tunavyovipa, kipi tunakipa priority, ili tuweze kujua kule tutakavyokutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo tutakuwa hatuna cha kufanya chochote, kama kule ambapo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshaona kwa jicho la dhati kabisa, absarna, na tumeona, wasamina, na tumesikia, yani tumesikia kwa maana tumeona kwa yakini yetu kabisa. Farjina na'mal salihan, turejeshe sisi tukafanya amali njema, inna muqinun, hakika sisi wenye kuwa na yakini, tuna yakini kabisa, tuna uhakika sasa hivi. Sasa haisaidii wakati huo kukumbuka kwetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hali itakavyokuwa, na mwanadamu akaona kwamba hapa ndo anaenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alimati nafsum ma qaddamati wa akharat. Kule anasema alimati nafsum ma ahdharat. Pengine tutaisoma wiki ijayo, maana nayo ni katika sura zinazofuatana, as-samaa'u inshaqqat, as-samaa'u infatarat. Tunayosoma hii as-samaa'u inshaqqat tulisoma wiki iliyopita, pengine uhai na uzima na afya ikiwepo tutasoma idha shamsu kuwirat wiki ijayo. Kule anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alimati nafsum ma ahdarat, nafsi itajua yale iliyoyafanya, imefanya nini. Kila kitu anaona pale kwa macho yake kwa yakini kabisa, na ndio maana atafika wakati akasema ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kwa sababu ina yakini, imeona pale, hakatai, hawezi kukataa mwanadamu siku ile, isipokuwa atakuwa anachosikitika hata hili nalo lipo humu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea tuchukue hatua, tusije tukakumbuka na tukastuka wakati huo, wakati ambapo haisaidii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayuhal insan, anaendelea kutustua na kutuzindua tusije tukasubiri kuja kustuka wakati huo. Ya ayuhal insanu, e mwanadamu, e mwanadamu, ma gharraka, kitu gani kinachokuhadaa wewe, kinachokubabaisha, kikakushughulisha, kikakuchanganya na kukuvuruga? Birabbikal karim, juu ya Mola wako mtukufu. Kwa nini unahadaika wewe? Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu ulioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, biqudratihi, kwa uwezo wake amekuumba Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, akakupatisha, akakufanya wewe uwepo, akakutengenezea mazingira na miundombinu mbalimbali ya kukuwezesha wewe uishi hapa duniani, akakuwekea kila namna ambavyo wewe itakuwa wepesi. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, tukawawekea wepesi, tukawadhalilishia, bimaana tukawafanyia wepesi vilivyopo duniani na ardhini, mbinguni na ardhini huko, ili ninyi muweze mambo yenu yaweze kuwa mepesi, muweze kufanya na kutimiza majukumu yenu, muweze kuiendesha dunia yenu na muweze kutimiza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ma gharraka bi rabbikal karim, unahadaika na nini wewe juu ya Mola wako huyu mtukufu? Kitu gani kinakushughulisha? Usimtii mpaka usimtii Allah, kinakuhadaa nini wewe? Allah ndo amekuumba, amekuwekea kila mazingira kuwa mepesi kwako wewe. Kwa nini hushughuliki juu yake huyu aliyekuumba? Unahadaika na hii dunia, hii dunia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasiwahadae ninyi maisha ya dunia haya. Shughulikeni, hangaikeni, lakini yasiwahadae mkatoa uzito wenu wote kwa maisha ya hapa duniani tu. Kitu gani kinakuhadaa hata aqdamta ala maasiyati, mpaka ukawa mbele na kuyatanguliza na kuyapa kipaumbele kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo walmaksudu bitanbihi huna, anatukusudia Allah subhanahu wa ta'ala kutustua tusihadaike na vyote tunavyoviona hapa duniani. Allah ametutengenezea mazingira hivi vilivyopo duniani vyote hivi ili ituwe wepesi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kutimiza majukumu yetu. Tunatekeleza, tunafanya mikakati yetu na mipango yetu, lakini pia tunaweza tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa fasaha. Unahadaika na nini wewe mpaka ukamsahau Mola wako alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye amekuumba katika umbo lilokuwa la sawa sawa kabisa, akakuweka sawa, faadalaka, akakuweka sawa sawa na kila kiungo akakiweka sehemu inayohusika. Mkono ukakaa sehemu unayofaa kabisa, kama ambavyo mkono, hebu fikiria mkono ungekaa sehemu yenye masikio ingekuwaje? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila kiungo akakiweka sehemu munasibun inayoendana kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akakutengenezea mazingira hayo, fi ayi suratin, katika sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitaka, shaa aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, rakabaka, ndo akakuumba nayo wewe. Hujachagua wewe hiyo sura. Allah subhanahu wa ta'ala amekutengeneza katika mazingira ya namna hiyo, kama wewe uwe mfupi, wewe uwe mrefu, wewe uwe na mwili, wewe uwe mpana, wewe uwe mwekundu, wewe uwe mweusi, wewe alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo amekuumba. Na Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo lilokuwa bora kabisa, umbo zuri kabisa. Kiumbe yeyote mwingine utakayemuona wewe katika sura yoyote utakayomuona, vyovyote atakavyokuwa amejaliwa, sura yake haiwezi kufanana na sura ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema amemuumba mwanadamu katika umbo lilokuwa bora kabisa. Ni mie na wewe tu tujirudishe nyuma na tuukatae huu uzuri aliyotuumbia Allah subhanahu wa ta'ala, tukajitafutia sisi wenyewe na tukajivuruga tukaharibikiwa sisi wenyewe. Iwapo wanadamu leo anaamua yeye na kujitangaza kabisa yeye ana sura mbaya na apewe zawadi na akakata rufaa, kwa nini hajachaguliwa yeye kwamba ana sura mbaya? Yeye ndo ana sura mbaya na hivi. Sasa hayo ni ya kwako wewe mwenyewe, kwa sababu ya kukosa shukurani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sura ambayo aliyotaka kukuumba nayo akaichagua, akakuweka nayo, ukazaliwa katika sura ya namna hiyo, unapendeza, unavutia na hivi na kadhalika, katika sura yako. Sura yako wewe ningekuwa nayo mimi pengine nisingependeza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mimi akanipa sura hii, ningeipata hiyo kwako nisingependeza na wala nisingekuwa kama hivi. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala akampa sura yake inayoendana na vile alivyo. Sasa kipi kinakuhadaa ewe ndugu yangu mpaka ukaghafilika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa bali ukawa bize na kushughulika na ukashughulika na dunia tu? Kalla bal tukadhibuna bidini, hivyo mnavyofanya sivyo, acheni kabisa. Kalla, sivyo hivyo mnavyofanya, acheni hivyo kuchanganyikiwa na dunia hii. Dunia mtaiacha, hamwezi kuimaliza. Shughulikeni, hangaikeni, fanyeni mikakati, lakini pia tambueni kwamba yupo aliyewaumba na yeye anahitaji nafasi, mumtumikie Allah subhanahu wa ta'ala. Hamjakatazwa wala hamjapatilizwa. Mnachotakiwa kuchunga mipaka tu katika kila eneo mtakalokuwepo. Mkiwa kazini mnachunga mipaka, mkiwa kwenye biashara unachunga mipaka, ukiwa kwenye kilimo unachunga mipaka, ukiwa fundi unachunga mipaka. Yani popote unapokuwepo kuna mipaka, kuna miiko ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea, basi unatunza mipaka hiyo. Ndivyo unavyotakiwa wewe uishi katika hivyo. Unajua mimi na jukumu langu ni hivi na hivi, pamoja na jukumu hili basi unachunga mipaka yake. Na ndio maana utakapokuwa umepewa jukumu au umepewa majukumu na kupewa kazi ambayo itakayokuwa haizingatii mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka, hiyo hapo ni wewe kuangalia na kuona kwamba unakwenda unavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna likulli malikin hima, kila mfalme ana himaya yake. Ala wa inna himallahi maharimuhu, na hima ya Allah subhanahu wa ta'ala, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makatazo yake. Kwa hiyo chungeni. Kwa hiyo kala hivyo mnavyofanya sivyo, mkaacha kushughulika, mkaacha kuzingatia mipaka mnayotakiwa kuzingatia katika maeneo ambayo ninyi mnashughulika. Mpaka Mtume sallallahu alikuwa anawaambia masahaba ridwanullahi alayhi, aliwaambia kwamba jamani, Nyinyi mnahangaika sana, mnakaa sana kwenye vijiwe njiani, msikae, msiweke vijiwe njiani. Akamwambia ya Rasulullah, hivyo ndio vijiwe, hayo ndio maeneo mepesi sisi kuweka vijiwe vyetu njiani, hatuna budi tunakaa tukakutana tukapanga mikakati na hivi na hivi, ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi kama mnataka kukaa vijiweni humo, chungeni mipaka yake, chungeni mipaka yake, atu haqqahu, kwa kunini? Kutolea salamu, kujibu salamu, kuinamisha macho, kutowakera watu, kuamrishana mema, kukatazana. Chungeni mipaka hiyo popote mtakavyokaa, vijiwe hivyo vya barabarani, vya mitaani, vya kwenye mitandao, popote mtakapokuwepo, zingatieni mipaka ya hivyo vijiwe vyenu. Kwa hiyo kala, hivi mnavyofanya sivyo, msihadaike na dunia, msibabaishwe, msishughulishe mkasahaulishwa juu ya kujiandaa kwa akhera. Shughulikeni, pangeni mipango yenu na mikakati yenu, lakini msihadaike, msisahau kabisa hayo sivyo. Wanaofanya hivyo, bali tukadhibuna bidini, bali mnakadhibisha kiyama. Wale ambao hawaipi kipaumbele, wanaoiacha kabisa dunia, wanaoacha kabisa kujishughulisha na maelekezo yake na kuchunga mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wale wanaokadhibisha kiyama. Msifanye hivyo. Mkifanya hivyo ninyi mtakuwa kama hao, kwa sababu hawaachi hayo, ila tukadhibuna bidini, mnakadhibisha kuikadhibisha kiyama. Sasa mtaingia katika makundi ya wale wanaokadhibisha. Maana yake nini? Adinu ni malipo, maliki yaumiddini ni siku ya malipo, ad-dayyan ni siku ya malipo ile. Sasa hamzingatii, mtakuja kulipwa msipochunga mipaka hii, msipozingatia, mkahadaika, mkashughulishwa na dunia na mambo mengine, mkaacha maana yake ninyi mnakataa siku ambayo mtakayosimamisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil, watu hawajui haya. Lakini pia nyinyi hamzingatii, kwa nini mnahadaika namna hiyo? Wa inna alaykum la'afidhin, na hakika juu yenu wapo malaika ambao wanaofuatilia mambo yenu. Hafidhina, wanatunza kumbukumbu. Yusajilu ala a'malikum tasjilan tamma, wanaoandika mambo yenu mnayoyafanya, mnayoyasema, mnayoyatenda. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu, halitamki hatamki neno, hatamki unachokisema kikapita hivi hivi kikaachwa tu, ila kinaandikwa. Illa ladayhi raqibun atidu, ila hapo yupo mwenye kuhifadhi hapo hapo, hapo hapo mwenye kufuatilia mambo yenu, atidu yupo hapo hapo anahifadhi mambo yenu. Sasa chungeni, chungeni mnayoyafanya, kwa sababu hakipiti kitu hivi hivi. Ma yalfidhu min qawli, hakipiti kitu hivi hivi. Inna nahnu narithul arda na inna, hakika kila mnachokifanya sisi tunakiandika na tunakirithi kwenu nyinyi. Kwa hiyo zingatieni, wa inna alaikum lahafidhina, ambao ni nani? Sio viumbe kama ninyi, kirama katibina, malaika waliokuwa watukufu, waandishi au wenye kuhifadhi mambo yenu. Kirama ni watukufu, malaikatu min sifatihim annahum yahfadhuna a'malakum, katibina ni waandishi, ni maandishi, waandishi waliokuwa sifa yao Allah subhanahu wa ta'ala anasema malaika sifa yao la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wao hawana sifa ya kumwasi Allah na wanatimiza yale ambayo wanayoamrisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kiraman, malaika waliokuwa watukufu, katibina, waandishi, yaktubuna ala amalikum, wanaandika maandishi yenu. Na ndio maana Allah akatwambia msije mkajutia na kulalamika siku ambayo haitosaidia. Wa anna lahum dhikra, ukajua akasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wa. Sasa kwa nini ukatai? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo tunzeni, chungeni yale mnayofanya yanaandikwa, chungeni yale mnayoyasema yanaandikwa, chungeni mnayoyaandika katika vitabu vyenu, katika mitandao yenu, katika hivi. Kila mtu ana akaunti yake kwenye mitandao ya kijamii. Chunga sana katika mitandao yako ya kijamii unayoyaandika, usiwakere watu, usiwatukane watu, unatakiwa uinamishe macho, unatakiwa uangalie kwa mujibu wa mazingira, sio kila kitu kiangalie. Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula ya'lamuna ma tafalun. Tena hao malaika wanajua wajibu wao, wanajua ya'lamuna ma tafaluna, wanajua wanachokifanya.
wala hawapangiwi kazi. Wao wanajua wajibu wao, duty yao waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajua. Kwa hiyo chungeni sana kile mnachokifanya, kwa sababu wao wana jukumu la kurekodi kile ambacho mnachokifanya. Kwa hiyo hayo baada ya kuandikwa, tambueni mafikio ya namna mbili. Namna ya kwanza, innal abrara lafi naim, hakika ya watu wema watakuwa katika neema. Watu walioandikwa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye katika watu wema. Katika uandishi huu wa yale ambayo mnayoyafanya, yanapatikana makundi mawili, kuna kundi la abraru na kuna kundi la fujaru. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia malaika wanaoyaandika hayo, kuna watu watakuwa ni wema, basi hao wema la fi naim, watakuwa katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kule katika sura nyingine Allah anasema innal ladhina sabaqa lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, wao watawekwa mbali na vitisho na uzito wote utakaokuwa siku hiyo na adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah atufanye sisi kuwa ni katika abrari waliokuwa wema. Innal abrara, hii ni kutokana na yale mlioyafanya, sio abrara ile inakuja tu. Abrara ni yale yale mlioyafanya ambayo yalikuwa yanaandikwa kwenu na wale malaika watukufu. Basi mafikio yake aidha utakuwa ni mtu mwema au utakuwa mbaya. Kule katika al-Inshiqaq tuliona wapo watapewa watu vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wapo watapewa kwa mkono wa kushoto, tena nyuma ya migongo yao, kulingana na yale walioyafanya. Kwa hiyo innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim, watu waovu. Fujaru huwa alkhuruju an taati llahi taala, ni wale wanaotoka wanaovuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndo mafujari, watu waovu. Innal fujara alladhina nakadu uhudahum ma'a Allah, ni wale ambao wamevunja ahadi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Innal abrara lafi naim, ay innal mu'minina as-sadiqina alladhina wafu bima ahadu Allah alayhi lafi naimin daimin wa naim muqim, wale waumini waliokuwa wakweli wakatimiza ahadi walizozichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watakuwa katika neema. Ndio innal abrara lafi naim wa innal fujara ay alladhina nakadhu uhudahum ma Allah, waliovunja ahadi zao walizochukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakenda kinyume, wafasaku an amri, wakaasi amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi la fi jahim, watakuwa fi nari mubjaja, katika moto wenye kuwaka. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atukinge na atuepushe na sisi kuwa katika kundi hilo. Yaslaunaha yaumaddini, yadkhulunaha, wataingia siku ya Kiyama, wataingia katika adhabu hizo. Tunamuomba Allah salama. Tena wama hum anha bighaibina, watakuwa si wenye kutoka. Tukishaingia hakuna kutoka. Hawa watu waovu waliokuwa wabaya, waliokuwa makafiri, waliokataa imani, hawatatoka kabisa katika adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anaulizia kuonesha umuhimu tupate kujua ma adraka ma yaumuddin, hiyo siku ya Kiyama ni ipi? Kitu gani kitakufanya ujue hiyo siku ya Kiyama? Hiyo ni siku ya thumma ma adraka ma yaumuddin. Kwa kusisitiza tu Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tutambue uzito wa siku hiyo, hali itakavyokuwa. Ndio anatuambia yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, siku hiyo hakuna mtu atamiliki mwenzie kuweza kumsaidia chochote. Huwa al-yawmu alladhi la tamliku fihi nafsun li ghairiha shay'an minan naf'i, siku hiyo watu hataweza kumsaidia mwenzie kwa chochote. Wa innama alladhi yanfa'u fihi huwa al-iman wal amalu salih, kinachosaidia siku ile ni imani mtu aliyofika nayo na amali zake njema. Kule anasema au kasabat fi imaniha khairan, siku ikifika wakati huo, la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl, haitomsaidia mtu nafsi ambayo haikuamini ndio ikaamini siku hiyo. Au kasabati fi imaniha khaira, au nafsi iliamini lakini haikuchuma lolote la khairi, haitokusaidia siku hiyo. Inawezekana wewe ni Muislamu lakini kama hujachuma chochote cha kuweza kukusaidia siku ile haitokusaidia. Kwa hiyo kwa wewe Muislamu bado huna garantii ya kupata salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Garantia ya kupata salama ni kudumu katika kutekeleza amri zake. Ndio maana ya ayyuhalladhina amanu, utakuta Allah anahimiza hii wale mlioamini, aminu billahi, Stamiru ala imani, dumuni katika kutekeleza imani zenu mlizokuwa nazo. Kwa hiyo yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku hiyo ni siku ambayo hataweza kusaidia yeyote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, walau kana dha qurba, hata kama akiwa jamaa yako hatakusaidia. Walau kana dha qurba la yahmilu waziratun wizra ukhra, walau kana dha qurba, hata kama akiwa jamaa yako siku ile mnapishana hivi hivi kama hamjuani. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyozungumza, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, siku hiyo hakuna mtu anaweza kumsaidia mwenzie jambo lolote, kumkwamua, kumtatua. Hapa tunaweza tukasaidiana tukakwamuana, basi tusaidiane hapa hapa, tukumbushane hapa hapa, tuelekezane hapa hapa, tuwekane sawa hapa hapa duniani, kwa sababu siku ile hatuwezi kuja kusaidiana kule. Na ndio maana kama tuna mapenzi ya kweli ya kupendana, basi tunatakiwa tunyoshane, tutumie namna nzuri tu ya kunyoshana, kuelekezana hapa hapa, ndio itatusaidia. Al-akhillau yawmaidhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki wote siku ile watakuja kuwa maadui, ila waliokuwa urafiki wao umetokana na ucha Mungu. Urafiki huo ndio utakaoendelea kudumu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi urafiki wetu na kujuana kwetu kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku hiyo hakuna mtu atamsaidia jamaa yake, awe ndugu yako, awe baba yako, awe mwanao, awe mkeo, awe vyovyote vile. Na Allah ametuonesha mifano, katuonesha mifano. Nabiullahi Nuhu alayhi salam anaambiwa inna hadha, huyu hapa unayemwombea kwamba usiniulize jambo usilijua, innahu laysa min ahlika, huyu si katika watu wako. Anaambiwa Nuhu alayhi salamu, mtume wake, kwamba mtoto wa kumzaa mwenyewe, anaambiwa innahu laysa min ahlika, kwa sababu tu ya kutofuata njia na mafundisho na maelekezo. Ikiwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anaambiwa namna hiyo, mimi na wewe tutakuwa katika hali gani? Kawataja wake za mitume, kisha akasema falam yughni anhuma min Allahi shay, haikuwasaidia. Kanata tahta abdaini salih fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi, haikuwasaidia. Hivyo hivyo hata wanaume haiwasaidii wake zao wanapokuwa wema, kama anavyotuambia wa dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun. Imani yake huyu mama na yakini yake na dini yake na utekelezaji wake na hima yake haikumsaidia kumsaidia mumewe Firaun, kwa sababu Firaun alikuwa muovu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kama ambavyo Ibrahim alayhi salatu wassalam haitomsaidia kwa baba yake, alikwenda mpaka mwenye Ibrahimu alayhi salam akanaambiwa salamun alayka, basi bwana, manake baba alifika mpaka Ibrahimu akanawa mikono akamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, salamun alayka, mimi hapa tena sina uwezo wa kufanya nini, wa kukusaidia. Maana amemrai mzee wake, ya abati la ta'budi shaitan ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman. Sasa hawa mitume yao Allah subhanahu wa ta'ala, wapo waliokuwa baba watoto wao haikuwasaidia, na wapo waliokuwa watoto wazee wao haikuwasaidia, wapo waliokuwa waume lakini wake zao hawakusaidiwa, na wapo wema wengine wa kawaida tu lakini waume zao haikuwasaidia. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawmaidhin lillah, na siku hiyo mambo yote yanasimamiwa na mwenyewe Allah, hakuna wa kuingilia, hakuna kuingilia kati, kwa sababu mwenyewe Allah anasema hivi hapa. Maana yake ninyi hapa wanadamu mkipewa jukumu la anaweza mwanadamu hapa duniani akapewa tu jukumu kama hivi ambavyo Allah ametuleta hapa duniani tuje kuwa khalifa, viongozi. Kwa hiyo mtu anapewa nafasi, ile nafasi aisimamie, ile nafasi anajua Allah anataka hivi na hivi na hiki hataki, yeye akaamua afanye anavyotaka yeye kwa kupendelea au kufanya vyovyote vile. Sasa siku hiyo hakuna hivyo, hakutakuwa hatapewa kiumbe yeyote kusimamia jambo lolote. Al-amru yaumaidhin, watu msije mkafikiri kama vile hapa, maanake hapa kuna hakimu, sijui kuna kadhi, kuna shekhe, kuna imamu, kuna nani, kuna nani, kuna nani, lakini hao anaweza akatumia nafasi yake kuvuruga na kuharibu na hata kwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo inaishia hapa hapa duniani tu, kule akhera al-amru yaumaidhin Hakuna mwanadamu atakayepewa jambo akusimamia, ili usifikiri kwamba kuna mtu atapewa nafasi wewe kusimamia, labda mzee wako atapewa nafasi huko kusimamia. Hakuna. Siku hiyo la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillahi. Sadaqa Allahu alazim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah.